Kwa hiyo leo amua, hutakwama. Amua leo, hutakwama. Unataka mkopo, utapata. Fanya maamuzi yako leo. Halmashauri 10% naamini zinatoka. Kwa muda mrefu tulizuia, tulikuwa tunatafuta utaratibu mzuri wa kuweza kutoa mikopo hiyo. Kwa bahati nzuri TCB, benki yetu ya serikali, imetoa maelezo mazuri namna ambavyo watatoa mikopo hii kila wilaya nchini kote. Hata Nachingwea TCB atakuwa anaweza kutoa mikopo ile ambayo imeelekezwa kutoka halmashauri kwa wanawake kupitia kwenye ile dirisha. Nimeeleza haya ili muone namna ambavyo TCB iko mbele yenu, imekuja kutangaza fursa, imekuja kuwafungulia milango na mlango wao uko wazi kabisa. Nenda TCB kapate mikopo, fanye biashara kwa kiwango chochote unachokitaka. TCB oye! Wanawake oye! Milango hii ya kwenye mabenki ambayo tunayo inakwenda kurahisisha nyie kwenda kupata huduma. Na kwa bahati nzuri benki zote hizi kwenye dirisha hilo wamelipa jina zuri. Wewe ukienda unaweza kuuliza jina hilo, ukisahau sema tu naomba lile dirisha. Kwa mfano hawa TCB dirisha lao linaitwa Tabasamu. Kwa hiyo kama unataka mikopo ukienda TCB waambie mimi nataka kwenda Tabasamu. Na ukienda hapo utakuta watu wanakupokea wametabasamu. Na wanakupokea wanakupa mkopo huko wametabasamu. Piga makofi kwa TCB.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutimiza theme ya mwaka huu particularly kwenye maeneo ya uwezeshaji, naomba tu niguse kwa kifupi maeneo mawili ambayo benki yetu imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaleta usawa lakini na kuwawezesha wenzetu wanawake. Mosi, kwenye maeneo ya rasilimali watu, benki yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka mwisho wa mwezi Disemba mwaka jana tuna wafanyakazi 1133. Na katika hao Mheshimiwa Waziri Mkuu, asilimia 51 ya wafanyakazi wetu ni wanawake. Kwa hiyo mafanikio yote ambayo mmeona benki yetu hii ya serikali mwaka jana ni kwa sababu ina mchango mkubwa sana kwa wafanyakazi wenzetu wanawake. Lakini katika nafasi za uongozi wa juu, benki yetu ina wanawake asilimia 33 ambao ndio wanafanya maamuzi makubwa kabisa ya benki siku hadi siku. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda tu kwa hapa indication, ukiangalia wastani kwenye sekta ya kibenki ni chini ya asilimia 20. Maana yake tuko juu ya asilimia ya sekta ya kibenki. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishe hatujaridhika na tutaendelea kufanya interventions za kisera kuhakikisha kwamba basi huu sawa tunaotarajia uweze kutimia. Na kuonyesha hicho Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya benki yetu imekuwa mstari wa mbele kusimamia hili swala la usawa, Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii ilitupa heshima ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kuwaleta wanawake katika jukwaa la uwezeshaji, ambalo mwenyekiti wake kitaifa ni Bi Lilian Mtali, na kuomba usimame pale alipo, ambaye ni mkurugenzi wetu wa wateja binafsi na wafanya biashara. Tunashukuru sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na namuona ndugu yangu Amon Mpanju yuko hapa kwa heshima hii kubwa ambayo mmeipa benki yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa kwenye swala la huduma za kifedha, benki yetu kwa kweli imekuwa kwenye mstari wa mbele sana. Na niwakumbushe tu kwa kifupi kwamba TCB ni matokeo ya muunganiko wa mabenki manne. Kulikuwa na Tanzania Postal Bank au benki ya Posta, TIB Corporate, Twiga Bancorp na benki ya wanawake. Na naelewa kwamba inawezekana wengine mlikuwa mnafikiria labda benki ya wanawake ilikufa. Hapana. Serikali kwa kuona umuhimu wa kundi hili muhimu na ili kuijengea benki uwezo wa kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi wetu, iliamua kwamba basi hizi benki ziungane. Kwa hiyo pamoja na benki ya wanawake. Kabla ya kuunganishwa, benki ya wanawake ilikuwa na matawi ambayo chini ya 10. Lakini baada ya kutuunganisha, ghafla sasa tuna mtandao wa matawi 82. Kwa hiyo tuko kila mkoa Tuko kila sehemu, hata hapa Nachingwea tupo, Lindi tupo, Mtwara tupo, na mikoa mingine bara na visiwani tupo. Maana yake tunaweza kuwahudumia wananchi vizuri zaidi.